Mahusiano ya Chimama pamoja na Chibaba hajawahi kupoa hata siku moja. Kila siku watu wanamzungumzia Wema kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano, watu wengi ambao wamekuwa wakiishi katika masuala ya entertainment, basi jina la Wema halijawahi kuwapita kabisa kila siku. Wema ni malkia pekee ambaye ameweza kumaintain usuperstar wake kwa muda mrefu zaidi. Lakini mbali na kumaintain usuperstar wake kwa muda mrefu sana, watu wengi wamekuwa wakimzungumza vizuri na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimzungumza vibaya. Huenda kwa mambo madogo madogo ambayo amekuwa akimsumbua au kwa mambo mazuri ambayo amekuwa akifanikiwa, watu wamekuwa wakimsifu sana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa naye kwa wakati wote, yani wakati wa shida, wakati wa raha. Kama unakumbuka vizuri, Wema alikuwa na tatizo la kupata mtoto na muda mrefu amekuwa akilizungumzia hilo swala kwamba anasumbuliwa na tatizo la kupata mtoto, yani kubeba ile mimba imekuwa kwake ni shida kidogo. Na kama una kumbukumbu nzuri utakuwa unakumbuka kwamba Idris Sultan ni moja ya exes wake ama watu ambao wamewahi kuhusiana nao waliowahi kujisifu kwamba walimpatia Wema ujauzito. And of course walitoka nje pamoja, yani walikame out na kuzungumzia kwamba Idris Sultan ameweza kumpatia Wema Sepetu ujauzito. Na watu walizua maneno mengi sana kwenye mitandao kudai kwamba kama Idris Sultan ndo mwanaume pekee ambaye ameweza kumpa Wema Sepetu ujauzito, vipi kuhusu ex zake wengine ambao hawakubahatika kumpa ujauzito ama walikuwa hawana uwezo wa kumpa ujauzito? Wengi wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana. And of course kuna baadhi ya wanawake ambao swala la ujauzito kwao limekuwa ni changamoto sana kwenye maisha yao. Kuna wengine mpaka ndoa zinafika zinavunjika, kuna wengine wanakosana na ndugu na jamaa, huku wanakuwa wanakosa suluhu. Siku hizi kuna mambo mengi sana ambayo yanasaidia watu kupata ujauzito. Penzi la Wema Sepetu na Chibaba, anazungumzia WHOZU, huenda likawa limeingia kwenye trend nyingine tena na kuacha historia. Hata kama watakuja kuachana, basi historia nyingine imeweza kuandikwa. Ni baada ya Wema Sepetu kuhisiwa kuwa na ujauzito kwa sasa, kwa sababu Chibaba, anazungumzia WHOZU, amekuwa ni mtu ambaye anashare sana stories za maisha yao, namna ambavyo wanaenjoy kuhusiana na mapenzi yake. Wema Sepetu pia amekuwa ni moja ya wanawake ambao wanashare sana kwenye kurasa yake ya Instagram mahusiano yake, namna ambavyo wanaenjoy kuwa na mpenzi wake Chibaba, yani WHOZU, na namna ambavyo wanaweza kuishi. Kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kuzungumzia kwamba Wema siku moja atakuja kuumia. And of course niliwahi kufurahia moja ya majibu ya Wema Sepetu, akasema tunaishi maisha haya kwa wakati uliopo, yani tufurahie wakati ambao tunao. So Wema yeye hafikirii kwamba siku moja atakuja kuachwa na atajuta, lakini anachofikiria ni kufurahia maisha ingari yuko hai. Ni kitu ambacho nilikifurahia mimi pia kuona Wema Sepetu kama anafurahi na anatambua kwamba kuna watu ambao hawapendi yeye awe kwenye mafanikio, kuna watu ambao wanapenda Wema kumuona kila siku analia. Mimi nitakukumbusha kidogo kwa picha na videos tofauti tofauti ambazo amekuwa akishare. Hii ni moja ya picha ambazo ameposti hivi karibuni. Ni picha ambayo ina siku mbili tu toka Wema Sepetu aposti. Yeye aliandika 10 la kwanza down, makumi mawili to go, tuseme inshallah, huku akiwa ameambatanisha na picha yake akiwa na WHOZU. Picha hii WHOZU akiwa amevalia vizuri kabisa kanzu na imempendeza kweli kweli, huku akiwa amevaa kabisa na kitambaa hiki. Naomba mnisaidie ndugu zangu Waislamu, hiki kitambaa kinaitwaje? Mara nyingi kimekuwa kikifungwa na Waislamu kwenye kichwa kwa ajili ya wanaume. Wanaume ndio wamekuwa wakifunga. Kama unatizama Waarabu wengi sana utakuwa umeona wakifunga pia, wakifunga hicho kitambaa kichwani, na kama umekuwa ukiwatazama Watanzania pia wengi wanafunga vitambaa hivyo kichwani. Sifahamu maana yake halisi kwenye dini na kinatumikaje. Unaweza ukanisaidia hapa kwenye comment umuhimu wa kitambaa hiki. Of course kimekuwa kikiwapendeza watu wengi sana wakikivaa, na ni vazi la heshima kubwa sana kwa mwanaume kama unaweza kulitazama. Lakini Wema pia alikuwa ni moja ya sehemu ya picha hii. Ukimtazama vizuri hapa Wema Sepetu, she is always beautiful as you can see. Amependeza kweli kweli kwa vazi la stara. Kichwani amefunga kitambaa huku akiwa na nywele zake nzuri kabisa, lakini amevalia gauni ambalo limemsitiri vizuri kabisa. Nitapita kwenye comment za wadau tofauti tofauti ili niweze kujua ni kitu gani ambacho nao wao pia wanazungumza kuhusiana na penzi la Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Kuna mmoja alishuka kwenye comment hapa akasema, huko kwenu mkifunga mnabaki na ukaribu na wapenzi wenu, ama wigi kama kawa? Sorry, just simple question.
Huyu anaitwa Hani Asmash. Alikuwa anamuuliza Wema kuhusiana na kufunga na kuendelea kuwa na mahusiano ama kuendelea kuwa na mpenzi wake ambaye hawajafunga ndoa. Kwenye dini ya Kiislamu nasikia kwamba hilo ni kosa kubwa sana kuweza kuendelea na mahusiano na mtu ambaye haujafunga naye ndoa katika kipindi cha funga, yani kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtaniambia vizuri hapa kwenye comment ninyi ambao mnafahamu kuhusiana na swala hili na ni Waislamu pia, mnaweza mkanifafanulia vizuri, kwa sababu sote tunahitaji kuelewa vizuri kuhusiana na swala hili. Tusije tukaishia tu kuwasema vibaya watu, tukaishia kuwasema vizuri na kuwasifia, kumbe tunapotoshana. Rahasha. Wewe unaweza ukaniambia hapa kwenye comment ni kitu gani ambacho unafikiria kuhusiana na hili swala. Lakini nikienda mbele zaidi ninakutana na comment ya mtu mwingine anaitwa Anet Jau 9. Yeye amesema nyie mnao kama mimi au sijui kasimama vibaya au kashiba, ila au basi ndoto yangu itimie. Huyu ni mdau ambaye anazungumzia hiyo picha na anahoji kuhusiana na pozi la Wema Sepetu na Chibaba. Kwa hiyo ni wengi ambao wanamzungumzia Wema Sepetu kwa namna tofauti tofauti, na kama ambavyo unafahamu superstar lazima uzungumziwe kwa namna nzuri au mbaya. Lakini wengi walikuwa wanahoji, je, Wema Sepetu ni mjauzito? Na hiyo comment ndio imenifanya na mimi nije hapa, kwa sababu yeye amezungumzia kama Wema ameshiba au la na vitu vingine vya namna hiyo. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema binti huyu ni mjamzito au sio mjamzito. Nitakurudisha nyuma kidogo, siku moja au mbili ambazo zimepita, WHOZU yeye aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka picha ya Wema Sepetu na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Hii ilikuwa ni kwenye Insta story, akaandika hivi: na katoto ketu inshallah kawe ka baby boy. Ndivyo alivyoandika WHOZU. So that means huenda hivi karibuni WHOZU na Wema Sepetu wakabarikiwa kupata mtoto. So Wema ni mjamzito? Hilo ndo swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Je, Wema ni mjamzito? Kwa wewe ambavyo unamwangalia Wema Sepetu hapa kwa picha ambazo unaziona kwenye mtandao wake wa Instagram, wanawake mnafahamu mtu akiwa mjamzito, mtu akiwa sio mjamzito, na kwa nyie ambao mna experience ya kuwafahamu wanawake wajawazito, kuna wale ambao wako kwenye ndoa waga wanajua mtu akiwa mjamzito, kuna wale ambao wameshalea watoto. Mnaweza mkaniambia hapa kwenye comment kwa muonekano wa Wema Sepetu jinsi anavyoonekana akiwa na mpenzi wake WHOZU, ni mjamzito ama si mjamzito? Majibu natamani kupata kutoka kwenu, lakini verification tunasubiria kutoka kwa Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Cha msingi usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment. Karibu sana Machinga TV.